Baba Mtakatifu anasema vijana na watambue kuwa Yesu Kristu ana upendo wa pekee kwao. Kwa fumbo la urafiki wa Yesu na yule mwanafunzi kijana ambaye Yesu alimpenda, ni mafunuo hayo yanayopelekea vijana kuonja na kujisikia fahari, maana Yesu ana urafiki na upendo wa pekee kwao. Katika namna hii niwaalike tutafakari ile nguvu ya huyu mwanafunzi kijana, yaani Mtakatifu Yohane, mtume na mwinjili. Mtume Yohane alipata fursa ya pekee. Alipata fursa ya pekee ya kuwa karibu zaidi na Yesu, na hivyo alinunulishwa nguvu ya upendo wa Yesu katika moyo wake pia. Ndio asili ametuachia mafundisho mazuri sana, lakini pia alifanya ilivyo vema ya kutosha hata wakati wa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristu na wakati wa ufuasi wake kama mtume katikati ya mitume. Namna hii inaoneshwa kwa ile lugha ya picha ya kimaandiko matakatifu inayosema kwamba katika maisha ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu ni ngumu mno kufunuliwa mapendo ya Mwenyezi Mungu. Wanaofunuliwa ni wale ambao Mungu anawaweka karibu naye. Na hivyo ndivyo inavyofunuliwa pia katika maisha ya Mtume Yohana. Hebu tuanze kujifunza toka katika maandiko matakatifu inayojenga msingi huo tunaposoma kadiri ya Mwinjili Yohane sura ya 1 aya ya 18. Nasema, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mwandishi hapa anasema mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye ana nguvu na uwezo wa kumfunua Mungu kwa ulimwengu, sababu hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Kumbe katika maana hii hii tunapomtafakari Kristu aliyepewa nguvu na dhamana hiyo ya kumfunua Baba kwetu sisi, ya kufunua ili pendo la huruma yake kwetu sisi, ni mantiki hiyo hiyo pia anapewa Yohane mtume na mwinjili. Tunaporejea kadiri ya mwinjili Yohane ile sura ya 13, tusome aya ya 21 hadi aya ya 26. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni mwake, akashuhudia akisema, amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana, huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono, akamwambia, uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake, akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji, utaona muunganiko wa ajabu wa maandiko matakatifu kwamba fumbo la kumfunua Mwenyezi Mungu ni mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye ana uwezo wa kumfunua Mwenyezi Mungu kwa hakika. Na hapa fumbo la nguvu ya huruma ya Mungu na ubaya wa usaliti anapewa yule ambaye anakielekea kifua cha Yesu, anayeegama karibu na kifua cha Yesu. Ndio tafsiri ya huyu mwanafunzi aliye kijana, yule aliye katika namna ya ujana, basi Mungu alimpenda kwa namna ya pekee. Kumbe ni fursa kwa vijana, ni fursa kwenu vijana, namna ambavyo mtajibidisha kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kuwa karibu zaidi na Kristo, kuwa karibu zaidi na huyu Bwana wa huruma ya Mungu. Atawatumia ninyi kwa namna ya pekee kuwafunulia wengine ili fumbo la huruma ya Mungu. Kumbe vijana ni kundi maalum kabisa na la pekee kabisa la kuwa mabalozi wa huruma ya Mungu. Baba Mtakatifu Francisco amezoea mara kwa mara kumuenzi mtakatifu mtarajiwa katika kutangazwa Carlo Acutis, kwamba kwa juhudi yake yeye akiwa kama kijana alipata fursa ya pekee ya kuwafunulia wengine fumbo la huruma ya Mungu. Kumbe kundi la vijana ni kundi la nne Na ni kundi mahususi pia la mabalozi wa huruma ya Mungu, la mashahidi wa huruma ya Mungu. Kinachotakiwa kwao ni kujisogeza karibu na kifua cha Kristu kinachotoa miale miekundu na miale ya rangi nyeupe, ili waweze kuelewa nini maana na sababu ya miale hiyo kwao, ili waweze kuitangaza vema kwa ulimwengu.